Ni hukumu gani ya mke ambaye anachukua vitu mali ya mumewe, ima ni pesa au ni mashini au chochote ambacho ni milki ya mumewe bila ya ruhusa, akatumia na akafanya atakavyo?
Hukumu yake humwithi
Mwizi. Naam Sheikh.
amejepa, kwa sababu huwezi kutukua za mashini za nini ukahuichumilia bila ruhusa, bila taarifa ya mumeo, kisha ikaitwa kwamba kuwa ni usawa.
Naam.
Uko sawa wa kufaa kutukua cha mumeo, lakini vile namna tulivyoambiwa na Mtume, mafahamu, waweza ukatukua cha kukidhia siku ikiwa mumeo ngamu.
Naam Sheikh. Sana.
Wao kuna waume ni mahisabu kweli kweli, pengine katika kutoa kwao hutoa, lakini akitoka akirudi ataka dunia iwe imewekwa mezani, na hizo sinti alizotoa pengine ni 200 ama 300.
Naam.
Kuna chungu cha kukamilika kwa 200 na 300. Tunaenda kulingamana na maisha namna yanavyoenda jamani. Hizi hisabu nyingi kwetu sisi tutavua, tutachesa, we hukuata chochote. Na kuna na hatari nyingine sasa, pengine hizo 200 zako ulizoziata, maskini mwanamke pengine atambue tambue nayo na biashara vidogo vidogo aingize hapo, au hata hizo zibiashara pengine mwanamke aje tu ni brother yake, basi anyoshe naye mkono, na yeye maskini aone kwamba hiki nilichoachiwa na huu bwana la yusminu wala yughni min juu, basi kile alichopacha ambacho ni haki yake azidishe, pengine nyama nini nini, lakini pia salama sipate.
Naam Sheikh.
Akija pengine itakuwa mikele mikele, mimi nilikuwa tia kadhaa zichu zote hizi upeche kwa tanambia alokupa. Twenda sivyo no katika masala maisha ya ndoa, twenda sivyo tena, twenda sivyo sana.
Ndio. Naam Sheikh.
Hindu aliruhusiwa na Mtume baada ya kwenda kumshitakia mumewe, ni hivyo hali ya mahisabu mengi.
Naam.
Na ndugu yangu Ali, mwanafunzi wangu, kuna wachu wana mahesabu ndrisi kwa hisi
Naam. Sana sana. Naam.
kuna wachu wana mahisabu kweli kweli. Hisabu hizo ndo unazo wapi? Wetata kunstarehisha mke wako, kununua kitu kizuri, kuwa tununua watoto wako, nyumba iwe nzuri kwa maakulati kisawasawa. Hupanga ubakhili, hupanga na hisabu, mara umekufa. Ukifa zile zile shekhe zende zikastarehewa na watu wengine. Alikuwa una nafasi wewe wa kuzitumia itakiwao bila kukeuka mpaka. Lakini shika hapa, kutoa kitu, kutumia kitu cha mumeo, ima utake ruhusa, lakini kuna ikawa ni gamu bakhili, waambiwa waweza kwenda kwenye mfuko wake ama kwenye kipoti chake ukavucha cha kuweza kukamilisha chungu cha siku. Hii ni ruhusa aliitoa Mtume, wala haihesabiwi ni katika wizi. Lakini kwa ukitoko toka na blender, ukitoko toka na madishi, ukitoko toka nini, hiyo sasa masala kujipeana. Naam, Allah.
Tayeb Sheikh. Tayeb, shukran.